Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wetu wa wilaya Sheikh Omar Adam Damka, Mheshimiwa Katibu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya BAKWATA wilaya ya Kahama ambaye pia ni mjumbe wetu wa Halmashauri Kuu Taifa, ndugu yetu Haji Nasor. Kabla sijaendelea, nilimsikia kuna mjumbe anajitambulisha, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya wilaya. Tuna halmashauri kuu moja tu Tanzania. Kwa hiyo kadri tutakujitambulisha, tujitambulishe kwa nafasi tulizonazo. Mjumbe halmashauri BAKWATA kata, mjumbe halmashauri ya wilaya, mjumbe halmashauri ya mkoa, lakini taifa ni hii moja, na mjumbe ni huyu ndugu yetu ambaye ni mwenyekiti wetu wa halmashauri ya BAKWATA wilaya. Pia Mheshimiwa katibu wetu wa wilaya Mzee Msekwa, wajumbe wangu wa kamati ya halmashauri BAKWATA mkoa wa Shinyanga, viongozi wenzangu kina baba na kina mama kutoka katika misikiti mbalimbali na kata mbalimbali, tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana siku ya leo na ametusafirisha kutoka Shinyanga mpaka hapa, hatukupata changamoto yoyote. Sheikh, nikae? Hapana, naomba nisimame. Naomba nisimame. Naomba nisimame Sheikh. Naomba nisimame. Bado najimudu. Waheshimiwa, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, sote tuliopo hapa msikitini ni viongozi. Sote tuliopo hapa ni viongozi wa ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi ya msikiti mpaka ngazi ya mkoa. Niliopo mbele yenu naitwa Sheikh Balilusa. Viongozi wenzangu, mimi nimewatambua majina yenu na mimi ni vizuri nijitambulishe. Naitwa Sheikh Balilusa Khamis. Kwa sasa ndio kaim mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga. Nimepata heshima hii tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2022 kwa uteuzi wa Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania, kama alivyosema mwenyekiti wangu wa wilaya kwamba tulifiwa na mwenyekiti wetu Alhaji Ibrahim. Basi baada ya tukio hilo Mheshimiwa Mufti ikampendeza kunipa nafasi hiyo niweze kuisimamia kwa kipindi hichi. Na baada ya hapo pia pale Shinyanga ndio imamu mkuu wa Masjidi Mufti Issa Shaaban Simba, lakini pia ndio shekhe wa kata hiyo. Ni vizuri haya pia yafahamike. Ndugu zangu, tukiwa kama viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ziara yangu ina malengo na makusudio maalum. Haya malengo na makusudio ndilo jambo ambalo nafikiri sote kwa pamoja tutaondoka nalo katika kufahamu kwa nini tupo hapa siku ya leo. Kwanza, Imekuwa ni wajibu baada ya kupata fursa hiyo, unapokuwa mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa, ndiyo mtendaji mkuu wa shughuli za baraza. Chini ya halmashauri kuna viongozi wengi, wenye vitu halmashauri za wilaya, makatibu, watendaji mbalimbali mpaka ngazi ya msikiti. Mimi niliona ni vizuri baada ya kupata fursa hii nipange ratiba maalum ya kutembea wilaya zote na kuwaomba viongozi wa wilaya waniitie viongozi kama jinsi mlivyoitwa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri kwa kuitika wito huu. Japo naona Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya wajumbe walengwa wengine japo siwajui kwa majina, lakini nafahamu kwa nyadhifa zao. Sikuona moja katika maelekezo ya barua ile ni pamoja na kukutana na jumuiya zetu. Naona JUAKITA wapo alhamdulillah, lakini JUVIKIBA hawapo. Lakini pia ilikuwa ni pamoja na kuonana na mabaraza mashehe ya kata, walitakiwa wawepo, lakini naona hapa wamejitambulisha wenye viti na makatibu, lakini mashehe wa kata hawapo. Lakini pia ni wachache waliojitambulisha kuhusu ujumbe wa halmashauri ya wilaya katika kikao hichi. Viongozi wote wa ngazi kuu mpo, lakini wajumbe nimesikia kama wawili au watatu hivyo walijitambulisha katika nafasi hiyo. Lakini najua wilaya hii inasimamia mpaka Kakola, inasimamia mpaka Ushetu, nafikiri na sehemu gani nyingine ile sikujua. Nimesikia tu misikiti mmoja ndio nimesikia sasa hivi aliochelewa anasema anatoka Kakola, nafikiri sio na Ushetu wamo humu humu, lakini kwa kuwa hakujitangaza kutoka Ushetu inawezekana wamo humu. Lakini ala kulli hali, lengo letu kwanza la msingi ilikuwa ni kufahamiana, kwamba ni wafahamu viongozi wenzangu ambao tumepewa dhamana ya kuendeleza gurudumu la dini katika mkoa wetu wa Shinyanga na katika wilaya yetu ya Kahama. Lakini jambo la pili mahsusi, sisi kama viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, baada ya Qur'ani na Sunna, tuna mwongozo wa katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ambayo ndio mwongozo unatupa picha sisi wote tuliopewa dhamana na Waislamu kuhakikisha yaliyomo ndani ya katiba yanafanywa kwa mujibu wa maelekezo ya katiba. Kwa hiyo hupenda pia kuzungumzia habari za viongozi kufahamu umuhimu wao wa kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa mwongozo wa katiba. Baraza letu halipo kwa bahati mbaya, lipo kisheria, lakini lipo kwa makubaliano ya Waislamu waliokaa kipindi hicho, wazee wetu na mashekhe wakubwa, baada ya ile jumuiya East Afrika Mashariki, ile East Africa kufanya nini? Kuvunjika. Wakati huo kulikuwa kuna umoja wa Waislamu wa Tanzania, Kenya na Uganda. Ilivyovunjika ule umoja kwa maslahi ya serikali, kila nchi ikabakia na serikali zao na kila nchi ikalazimika ianzishe vyombo vyao vya kidini tofauti na Muslim nini East African Muslim All Society. Ikalazimika Tanzania kuwepo chombo kinachoitwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Chombo hichi kimeanzishwa mwaka 1968. Wengi au wachache kati yetu inawezekana mwaka 68 kama tulikuwepo, basi tulikuwa hatujajua, hatujitambui. Kama wapo waliokuwepo, basi watambue kwamba chombo hichi kimeanza tangu mwaka 1968 na kikaweka madhumuni 17 yanayotakiwa kutekelezwa na kila atakayepata nafasi ya kuongoza katika nchi hii kwenye chombo chetu cha Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kuanzia ngazi ya msikiti, kata, wilaya, mkoa mpaka taifa. Hivyo kama msimamizi wa katiba, ninakuombeni ndugu zangu viongozi wenzangu, tusiendelee kuongoza chombo chetu hichi kwa mazoea ya kuona kwamba madhali mimi ni katibu, madhali mimi ni mwenyekiti, madhali mimi ni mjumbe, basi tujishughulishe tuna mambo ambayo yasiyokuwa na mwongozo wa katiba yetu. Si kwamba hamfuatilii katiba, lakini ninakumbusha kwamba tuna umuhimu wa kufuatilia katiba inasemaje. Kwa hiyo inapendeza zaidi misikiti yote iwe na katiba, kata zote ziwe na katiba, wilaya hapa katiba zipo, mkoa katiba zipo. Kwa hiyo kila kiongozi kwa nafasi yake, kwa ngazi aliyopo, anapaswa ajue wajibu wake na majukumu yake kama kiongozi kwa ngazi hiyo, anapaswa awafanyie nini Waislamu wa Tanzania katika eneo aliyopo. Hili tukilifuatilia vizuri, hatuwezi kukuta mgongano wa majukumu ya kiutendaji. Katika ngazi ya mkoa, chombo kilicho juu ya halmashauri ni baraza la mashekhe. Katika halmashauri ya mkoa, chombo chenye maamuzi kilichopo juu ya halmashauri ni mkutano mkuu wa mkoa. Kwa hiyo halmashauri inapokea kwanza kutoka ngazi ya taifa, pili kutoka maelekezo kwenye mabaraza ya mashehe, tatu maelekezo kutoka mikutano mikuu, tunabeba kwa ajili ya kutekeleza majukumu yaliyoelekezwa. Na sisi humu wenye viti wa wilaya, makatibu wa wilaya, wenye viti wa kata, makatibu wa kata na misikitini, tufahamu wazi baraza letu limetupangia utaratibu na nidhamu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyopanga. Hichi ni chombo cha kidini. Wakuu wa chombo cha kidini lazima wawe ni wenye elimu za nini? Za dini. Ndio maana tuna mabaraza nini ya mashehe. Kwa hiyo na hapa halmashauri ya wilaya, maana yake ni kwamba wanatakiwa wapokee. Mzee Mseko anajua ni mzoefu wa muda mrefu na tunafahamiana muda mrefu kwenye shughuli za baraza. Mwenyekiti, tunafahamiana muda mrefu kwenye shughuli za baraza. Tunapaswa tupokee mashehe wanatuelekeza nini, mkutano mkuu umetuelekeza nini, lakini pia kushughulikia yale ambayo katiba imetupa mamlaka na madaraka ya kuyafanya kama halmashauri ya BAKWATA wilaya, kama halmashauri ya BAKWATA mkoa, kama halmashauri ya BAKWATA kata, kama msikiti. Twende kwa utaratibu huo. Lakini jambo jingine katika mfumo wa uongozi wetu, utakuja kukuta kwenye katiba inazungumza halmashauri ni chombo cha kusimamia utekelezaji wa majukumu ya baraza kila siku, lakini wanatekeleza, wanayapanga majukumu hayo ni nani? Ni ngazi za juu na mikutano mikuu katika ngazi zetu ndio wenye mamlaka ya kutekeleza vitu hivyo. Sisi kama wajumbe wa halmashauri ya BAKWATA mkoa, halmashauri ya BAKWATA wilaya, kata mpaka msikiti, tunakumbushana kama viongozi, tumekuwa tuna tabia ambayo lazima tuishi katika maisha ya kauli ya Samaha Mufti, anasema jitambue, badilika, wacha mazoea. Kabla ya kuwa viongozi kwa nafasi zetu, kabla ya kuwa viongozi kwa nafasi zetu, tulikuwa waumini kama waumini wa kawaida katika maeneo yetu, si ndivyo ilivyokuwa? Naam. Kabla ya kuwa viongozi kwa nafasi zetu, tulikuwa kama waumini wa kawaida.
Na tulishiriki kuwateua viongozi waliokuwa wakituongoza katika nyakati hizo. Ikafikia hatua Mwenyezi Mungu akabariki na sisi tumtumikie. Hakuna yoyote kati yetu aliyejiweka ila tupo kwa ridhaa nani? Ya waumini. Lakini kwa nini tunapokuwa sasa kwenye nyadhifa zetu, madaraka yetu, tunasahau kwamba tupo kwa ridhaa ya waumini? Iweje waumini waje waseme mambo yao katika ngazi zetu, tupingane nao? Maeneo mengi, Mheshimiwa Shekhe, imefikia hatua wale matajiri wetu, mabosi wetu waumini, ambao ndio mkutano mkuu, anaweza kuja muumini kutoka katika eneo, ana wazo lake zuri tu, lakini madha limeshakuwa mwenyekiti, madha limeshakuwa katibu, madha limeshakuwa sijui mjumbe fulani, sisikii tena la muadhini wala mnadi swala. Tusifanye hivyo, tutakwenda kinyume na katiba. Na tufahamu kwamba wakati wowote waumini kama walivyoamua kutuweka, wanao uwezo kufanya nini? Wa kutuondoa. Sasa isiwe walikuwa na haki ya kukuweka kwenye madaraka, itapofikia hatua bwana hautufai, ionekane kwamba nyie mna uwezo gani? Wakati unachaguliwa mbona kusema uwezo wao, lakini wakati wa kutolewa ndio nini? Mna uwezo gani? Hapana. Tufanye kazi na waumini. Sisi kama viongozi tufanye kazi na nini? Na waumini. Nembo yetu nasema ni Baraza Kuu la Waislamu. Kwa hiyo kila kiongozi aliyepo katika ngazi ya baraza, yeye ni kiongozi wa nani? Wa Waislamu. Ninaomba viongozi wenzangu watendaji, tuhakikishe tunashuka kwa waumini wetu. Kwa mfano wilaya hapa nimeteta na shekhe, wilaya yetu ya Kahama ina kata 12 za baraza, ina kata 12 za baraza. Maana yake ni wajibu wa halmashauri ya BAKWATA wilaya wajue kwamba walioweka madarakani ni wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya ambao wanatoka kata zote. Kwa hiyo kushuka kwao na kujua nini wanachohitajia na kuwapa miongozo ya kila wakati na kushirikiana nao kila wakati. Tusipofanya hivyo, kata zetu zitaona sisi hatuna maana kwao, zitaona hatuna maana kwao. Kwa hiyo ninaomba, hili ndilo kila mahala nazungumza, ninawaomba viongozi wangu, ninawaomba viongozi wangu wa ngazi ya wilaya. Chini yetu tuna kata 12. Tukiwa tuna kata 12, ukijumlisha kwa mujibu wa hesabu ya viongozi wa kata wanavyotakiwa kuanzia mabaraza ya mashehe mpaka wajumbe wa halmashauri ya kata ni takriban watu kama 20 hivi. Ukijumlisha wale 10 na ngapi, 18 halmashauri, sawa. Ukijumlisha na 7 baraza la mashehe inakuwa ngapi hiyo? Karibia 25. Watu 25 katika kila kata. Ukifanya hii 25 mara 12 ni watu wangapi? Naam, watu 300. Shekhe wangu, kata yako, kata zako shekhe wangu, Shekhe Damka, zina viongozi 300. Hapa hata theluthi moja hatujafika. Mwenyekiti chini yako una viongozi 300. Katibu chini yako una viongozi 300. Wanahitaji kupata msukumo wa kupewa moyo. Najua kwa jiografia mkoa wetu na baadhi ya wajumbe wanapotoka katika maeneo mengine bado ni sawa sana wale wanaitwa nini, muallafat qulub. Sisi tunatakiwa tuhakikishe kila wakati tunawapa moyo na kutaka kujua wanaendaje katika majukumu yao na kutaka kujua changamoto zao ni zipi na namna gani ya kuwakwamua. Lakini kila kata, ukishuka kata Ukimuuliza kiongozi wa kata, inawezekana kata yake ikawa na misikiti 10, ikawa na misikiti 20, ikawa na misikiti mingapi, na kila msikiti mmoja wajumbe wake halali kwa mujibu wa katiba yetu ni wajumbe 11. Sasa na wewe kiongozi wa kata utapiga hesabu ya viongozi waliopo chini yako 11 mara idadi ya misikiti iliyopo katika kata yako. Wapo chini yako wewe kama kiongozi wa kata unatakiwa uwe karibu na viongozi wako wa misikiti, uwasaidie, uwaongoze, ushiriki nao, uhuzunike nao, ufurahi nao. Halafu baadaye ndio inakuja misikiti. Tuna maimamu wa misikiti, tuna makatibu wa misikiti, tuna wajumbe wa misikiti 11 wakiwepo na manaibu imamu. Kule ndipo walipo waumini wenyewe halisi. Sisi kama viongozi wa juu, wajibu wetu ni kuhakikisha tunatenda vizuri na wenzetu wa ngazi za chini, na kata zifuatilie misikiti, misikiti itafuatilia waumini. Cheni hii lazima tuihuishe, kwa sababu hivi sasa walio wengi wasiojua historia ya BAKWATA, wasiojua thamani ya BAKWATA, wasiojua uzito wa BAKWATA, hawaoni aibu kusema kwamba BAKWATA ni chombo kilichopo nchini kwa ajili ya kuua nini? Uislamu. Si tunasikia wote hivyo? Ukienda mahala nini BAKWATA, hamna kitu. Ni kweli sisi tumekusanyika hapa na Mheshimiwa Mufti huko alipo yupo kwa kushirikiana na sisi viongozi wake wa chini wa mikoa kwa ajili ya kuua Uislamu Tanzania. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Watu wanatakiwa kuwatoa hofu waumini juu ya dhana iliyopo na kampeni zinazopigwa kuhusu baraza. Ni sisi viongozi tuliomo ndani ya nini ya baraza kuambia kwamba chombo chetu ni chombo chenye kuleta maendeleo ya dini na sio kuvunja nini Uislamu katika nchi yetu. Juzi juzi hapa, wiki mbili zilizopita, nilikuwa na ziara ya kutembelea taasisi mbalimbali za dini. Hapa sina cha kusema kwa sababu ninajua kabla hata sija mwenyekiti, ninajua kwamba hapa kuna itisamu ya taasisi mbalimbali, na itisamu hii ya watu kutoka kwenye taasisi zote wanakiri shekhe wetu kwamba ndio nani, ndio shekhe wao na ndiye anao waongoza. Ni jambo kubwa sana hilo, na mimi niliona nifanye hivyo, kusema na taasisi zote za Kiislamu zilizopo pale mkoani ili zitambue thamani ya chombo cha nini cha BAKWATA. Ni nini BAKWATA? Na sikuzungumza kuhusu uchaguzi wala ngazi za uongozi katika msikiti. Nilizungumza yale madhumuni 17 ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na kila taasisi niliyokwenda walikiri kwamba mwongozo huu elimu haijatoka ya kutosha, lakini tunakiri kwamba haya kama tutayafata yatasaidia kuinua maendeleo ya dini katika mkoa wetu na katika nchi yetu kwa ujumla. Wanakiri hivyo. Sasa na sisi viongozi, Alhaji Nasoro kama mwenyekiti, ninakuomba na wewe ufanye jukumu la kuzunguka kwenye kata zako, uwapige msasa viongozi wetu kuhusu yale madhumuni 18, kwa sababu sikuwa na haraka nayo wala sikuyasoma kama vile mwanafunzi unaaridhi kwa ustadhi. Zamani tulikuwa tunasoma hivyo, unafundishwa alafu baadaye unakwenda mbele ustadhi, unapiga magoti, unasoma alivyo kufundisha, anakuwa anathibitisha umethibitika kwamba umefanya sawa sawa, ndio unaendelea sehemu nyingine. Nilikwenda na kipengele kimoja baada ya kimoja. Nikimaliza nauliza, jamani, mnasemaje juu ya jambo hili? Lina namna yote ya kuua Uislamu? Hapana, liko sawa sawa, mpaka yote 10 na ngapi? 17. Na haya majukumu sisi kama viongozi watendaji ndio tunatakiwa tuyafahamu sana na tuyapigie debe sana, ili Waislamu wote hata waliopo kwenye taasisi zingine waone kwamba BAKWATA kweli ni chombo cha nani? Cha Waislamu. Na mpango uliopo nafikiri ni kama mpango mliofanya Kahama, kwamba baadaye mtakaa mpange ile nini memorandum of understanding, yepi mnakubaliana kufanya kwa pamoja na yepi yabakie ya kitaasisi kama taasisi. Na sisi muda si mrefu tutakutana Tukubaliane yepi tuyafanye kama viongozi wenye dhamana ya dini kwa maslahi ya jamii. Yale yalibakia kwenye mfumo wa kitaasisi yabakie kwenye nini? Kwenye taasisi. Kwa hiyo wa kulifanya baraza letu liwe ni chombo ambacho kila Muislamu atajivunia kwamba ndio chombo chake, ni sisi tulibeba dhamana ya kuwa viongozi na wala si mtu mwingine. Mimi nitaona ajabu wala sarajii kuona ati Sheikh Damka na yeye azunguke na katiba anaelimisha watu kuhusu katiba, halafu masuala ya fatwa atatoa nani? Yaani kitendo cha kumfanya Sheikh Damka azunguke naye kuzungumzia katiba ni sawa sana kumfanya Mzee Msekwa na Alhaji Nasoro hapa mwenyekiti wetu na wao wao na zamza kuhadhiri hapa na kutoa nini hutuba. Ni majukumu yao, wataweza? Haiwezekani. Kwa hiyo na kuomba mwenyekiti wangu na katibu, nyinyi ndio wasimamizi wa katiba katika wilaya hii, hakikisheni mnatoa elimu ya kutosha, kwanza kuwaivisha hawa viongozi, maana kuna kiongozi mwingine yupo kwenye BAKWATA, akienda mahala ambapo anatakiwa jitangaze kama ni kiongozi wa BAKWATA anaona nini? Aibu, kwa sababu tu mahala alipo BAKWATA haikubaliki. Kwa nini BAKWATA isikubalike? Shida ni BAKWATA? Ukilifuatilia ile neno BAKWATA ni baraza. Hapa tumekaa si baraza? Tunajadili mambo hapa, si baraza hili? Sasa chombo kikuu, baraza kuu la Waislamu Tanzania ni chombo kikuu cha Waislamu. Kila aliye Muislamu Tanzania ni nani? Ni BAKWATA. Kila aliye Muislamu. Sasa sisi lazima tutembee kifua mbele, tuambie watu kwamba mimi ni kiongozi wa Waislamu Tanzania kama walivyo watu wa nini wa CCM. Si ndio wanawika nchini? Lakini vyama si vipo vingi. Kwa hiyo ukisikia baraza kuu ina maana kuna vibaraza vidogo vidogo. Istiqama ni baraza dogo, sijui Jamaatu Ansar Sunna ni baraza dogo, hizi Zawiyatul Qadiria ni mabaraza madogo, lakini baba yao na mama yao ni nini? Ni baraza kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Na niwaambieni, pamoja na kelele zao zote na mambo yao yote, hakuna taasisi hata moja iliyokwenda Wizara ya Mambo ya Ndani na kupewa kibali cha uhalali wa kuwa taasisi inayojitegemea bila mufti kuandika barua au katibu mkuu kwa niaba ya mufti kuandika barua kwamba chombo hicho kipewe nini, usajili. Wote hawa ndicho chombo kinachotakiwa kusimamia taasisi zote. Kwa hiyo na sisi kama viongozi tujitoe kifua mbele, kila mmoja kwa nafasi yake alipo, kuanzia viongozi wa kata mliopo hapa, viongozi wa wilaya mliopo hapa, tutembee kifua mbele kwamba tupo katika chombo kikubwa chenye heshima kubwa chenye kauli ya Waislamu katika nchi hii. Wewe kiongozi wa BAKWATA kata fulani na yule mtendaji wa kata hiyo, wote ni watawala katika eneo lile, na tujiweke katika mazingira kwamba sisi ni viongozi. Haiwezekani mchungaji wa kanisa mmoja awe na thamani ofisi ya mkuu wa wilaya, aitwe kama mchungaji wa nini, wa kanisa, kanisa moja, halafu shekhe wa kata mwenye misikiti 10 asitambulike thamani yake. Shekhe lazima tulipigie kelele sana, na hili jambo kule mjini limewahi kutuletea mzozo na fitna kubwa. Sijui hapa Kahama ni vipi. Inapotokea serikali inakuwa na vikao vyao, wanatoa mialiko Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, basi, lakini Jamaatu Istiqama hawaitwi, jamaa sijui nini hawaitwi, sijui nani nani hawaitwi. Lakini kanisa utasikia huyu KKT, huyu Roman Catholic, huyu AIC, huyu Lutheran, wanaitwa wote kwa makanisa yao. Kanisa moja mtu mmoja anaitwa kwa heshima hiyo. Wanaipata wapi hawa? Alafu mashekhe wetu wakati wanakosa fursa hiyo, wanapata wapi fursa hiyo hawa, wakati viongozi, mwenyekiti wa Istiqama Kahama asiwe na heshima hiyo, mwenyekiti wa Jamaatu Ansar Sunna asiwe na nafasi hiyo? Kwa nini wasiwe na nafasi hizo?
Sasa kila ikifikia hatua kwa mazingira kama haya, lazima atakwenda shekhe wetu wa wilaya, atakwenda mwenyekiti wake, atakwenda na katibu basi. Lakini kule kola za watu 40. Sasa kama kuna jambo la kupitisha, tutakuwa na kauli gani watu watatu katika watu 40? Lazima kila siku wao waweze kufanya nini? Kuongoza. Lazima watuongoze tu. Lakini tukiwa wengi hawana nafasi, na sisi tutakuwa tuna nafasi. Hili ni jambo la kitendaji, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni vizuri na kuomba, ni vizuri. Bahati nzuri Kahama mpo vizuri, zile taasisi zote za Kiislamu zipo kwenye registered yenu. Ninakuomba taasisi kama hizo, na najua kila taasisi na kiongozi wake mkuu, tafadhali peleka majina ya taasisi hizo kwa mkuu wa wilaya na viongozi wake, ili pakitokea vikao vya aina yoyote, pamoja na shekhe akiitwa, na wao wanafanya nini? Wanaitwa. Kwa hiyo hata kama kuna jambo lolote la kusema, ni rahisi kusema, na kiongozi akaona Waislamu wafanya nini, wamesema. Ninajua anapokwenda tu shekhe wa wilaya kwenye vikao akisema, huwa anavunja hoja za wote wale. Ndivyo ilivyo. Nitakupeni mfano mmoja. Siku moja imekuja mzee Mwinyi pale Shinyanga, viongozi wa kidini Waislamu, tulikuwa mimi, marehemu Sheikh Hamisi, mzee Kawelewele na nani, si kama watu wanne hivi, kama na mzee Alei kama sikosea, watu kama wanne tu, tukiwa pale Ikulu. Sasa waliokuwa nje tofauti na kanzu na koti, Sheikh kanzu na koti na mzee pale, tupite tu barabara hii, halafu watu wengine wawe mbele ya barabara na wengine nyuma ya barabara, muone walipo madukani na walipo barabarani, mtazamo wao kwetu tutakavyopita unakuwaje. Pamoja na kwamba kuna magari mengi yanapita, kuna watu wengi wanapita, watakaoonwa ni mashekhe waliovaa kanzu wanapita wapi? Barabarani. Kwa hiyo ninaomba shekhe wangu uwakumbushe viongozi wahakikishe ile jambo wanalifuatilia, ili tunapoitwa kwa mkuu wa wilaya tuwe wengi, na kama kuna hoja kuchangia tuchangie wengi. Vinginevyo huwezi kuepuka lawama Sheikh Damka kupitia taasisi zingine, na ndivyo ilivyo huko kwamba BAKWATA wakiitwa wanaitwa wao wenyewe tu, na wanaletewa barua zetu wafanya nini? Wanazificha. Ndio fitna na kashfa tulionayo kwamba mzee Msekwa kuletewa barua kama katibu, unaonyesha tu ya shekhe wa wilaya, ya wengine wafanya nini? Unaziweka kapuni. Hakuna haja ya Waislamu kuendelea kutuhumiana, hasa katika kipindi hichi ambacho Mheshimiwa Mufti ameshaweka mazingira ya Uislamu katika nchi hii yamekaa sawa. Nikisema hivyo na maana waliofuatilia darsa ya Mufti mwezi wa Ramadhani, utakuja kukuta samaha Mufti amekwenda mpaka katika msikiti wa Jamaatu Shia, msikiti wa Sheikh Jalala, amefanya darsa katika siku kadhaa pale, kina Sheikh Jalala, kina Sheikh katibu wa Mufti mzee nani huyu Musa Hemedi na wengine wamekaa chini wanasikiliza nini darsa, kitu ambacho siku za nyuma hazikuwepo. Kwa hiyo tukijiweka sisi tukajitambua, na tukabadilika, ni rahisi kubadilisha mazingira. Ninakuombeni tubadilike na tujitambue, lakini pia tuache nini? Mazoea. Hatuongozwi baraza na mazoea, tunaongozwa na nini? Na katiba. Mheshimiwa Shekhe, lingine katika mambo ambayo napita nazungumza ni pamoja na kuomba kila ofisi kuanzia ngazi ya wilaya zote na kata zote, makatibu wawe na yale madaftari ya kutunza mali za Waislamu zinazohamishika na zisizohamishika, ziwe ni registered kabisa. Leo mzee Msekwa upo kama katibu, unafahamu. Kesho Mungu anaweza kupitisha lolote, ukastaafu kazi au usichaguliwe, au maana wewe uchaguliwe usiteuliwe tena, sawa, unaondoka. Ukiondoka atakayekuja anaanzia wapi?
Atajuaje mali za Waislamu? Kwa hiyo ninaomba makatibu wote wa ngazi zote, maana hili linaelekezwa kuanzia msikitini mpaka wapi? Mpaka mkoa. Sizungumzii taifa kwa sababu mimi sio msemaji wa taifa. Makatibu wote kwa ngazi zote lazima wawe na daftari litakalojumuisha kuweka kumbukumbu ya mali zote za baraza zinazohamishika na zisizohamishika. Kazi hiyo inafanywa na mweka hazina. Kumbukumbu inakuwa ofisi ya nini? Ya katibu. Mweka hazina anajua ana nini. Mara nyingi mali nyingi za Waislamu zinapotea, hazijulikani. Lakini jambo lingine katika mambo ambayo tunayazungumza, Mheshimiwa Shekhe, kwa mujibu wa mwongozo wa baraza letu, kama nilivyotangulia kusema, hakuna hata mmoja aliyejichagua kuwa katika nafasi hii. Wote tupo kwa ridhaa ya kupigiwa kura na waumini. Tuepuke tabia ya kufanya mambo tunavyotaka sisi. Watu 11 tunawaamulia watu 1000 katika eneo. Lazima tuwaite wale watu, tuwashirikishe. Jamani, sisi kama viongozi tumeona tufanye 1, 2, 3. Wao waseme hilo linafaa, lakini linahitaji gharama shilingi 200 200. Kwa kuwa mmewashirikisha, ni rahisi fanya nini? Kutekeleza. Lakini mara nyingi viongozi wengi misikitini, viongozi wengi kata, viongozi wengi wilaya, viongozi wengi mkoa, huwa tunakaa kama halmashauri, tunapanga mambo yetu, tunaamua, tunatenda. Waliotuweka katika nafasi zile hawajui. Kila siku tuhuma tu. Tuwashirikishe, lakini sio haramu, na ndivyo ilivyo kuanzia ngazi ya msikiti mpaka mkoa. Ifikie hatua hawa Waislamu tunawaongoza, ifikie hatua jamani, huu msikiti mkuu ambao ndio msikiti wa nini wa wilaya, kwa mwezi kipato chetu ni kiasi fulani, matumizi yetu ni kiasi fulani. Hata kama usiainishe, lakini wajue, na hawawezi kujua wala hamwezi kujua kama misikiti, kama kata, kama wilaya mtaishi bila kuandaa nini bajeti. Katiba yetu inatuelekeza tuandae nini bajeti. Kwa hiyo kuanzia ngazi ya msikiti, kata, wilaya, tuhakikishe tunapanga nini bajeti zetu. Ukipanga bajeti unawaletea waumini, jamani, shughuli zetu za hapa msikitini, bajeti yetu kwa mwaka ni shilingi milioni 5, kwa sababu kipato chetu kwa mwezi ni shilingi 150,000. Kwa hiyo wataona hivyo. Ule usiri uliopo, japo hela hatuli, lakini kwa sababu tu tumewaona waumini hawastahiki kufahamu chochote, ndio matokeo yake kila siku tunanyoshwa nini vidole, mnakula pesa zetu, mnakula pesa zetu, mnakula pesa zetu. Kwa sababu hatupo wawazi, si wawazi. Utaepuka vipi kashfa hiyo? Hujawaambia umepata nini, wala hujawaeleza hata siku moja umetumia nini. Wakikwambia unawalia pesa zao, watakuwa nakosea? Wazee watakosea? Kwa sababu hawajui unachokiingiza, lakini wanajua kwamba pesa inafanya nini, inaingia. Kwa hiyo ninakuombeni sana viongozi, haya mambo muyafuatilie sana. Waislamu kupata taarifa ya mambo yao ni jambo la msingi kwa kila kiongozi, ni jambo la msingi kwa kila kiongozi. Waumini wapate taarifa za maendeleo ya msikiti wao, maendeleo ya kata yao, maendeleo ya wilaya yao. Jambo lingine ambalo ni sumu, halipendezi wala halifai kupewa nafasi. Mimi pamoja na kwamba ni mwenyekiti, lakini kidogo aya nazijua. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani kuna mahala anasema, wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum. Sehemu nyingine akasema, Innamal mu'minuna ikhwa. Sehemu nyingine akasema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Picha iliyomo katika baraza maeneo mengi ni kama picha zilizomo katika vyama vya siasa. Katika vyama vya siasa kuna vitu vinavyoitwa nini? Makambi. Si mnafahamu hilo? Humu najua wote hapa ni makada wa vyama mbalimbali. Kwa hiyo hapa mzee Msekwa ana kambi yake, mwenyekiti ana kambi yake, shekhe ana kambi yake. Kwa hiyo unajikuta la shekhe likija kwa mwenyekiti linakwama, la mwenyekiti likienda kwa katibu linafanya nini? Linakwama. Na la katibu likija kwa shekhe linakwama, likija kwa mwenyekiti linakwama. Hatimaye mambo yote yanafanya nini? Yanakwama. Sehemu kubwa ya vikao vyetu, minutes zetu kubwa ni tuhma za mambo ya nini? Ya fedha. Hakuna katika muhtasari yetu mahala ambapo utakuta mwenyekiti na katibu wamezoza kwenye kikao kwa sababu walikubaliana wafanye ziara halafu ikashindikana. Hiyo ndio ikawa sababu. Lakini masuala ya fedha, mweka hazina alikusanya fedha, haijulikani zimekwenda wapi. Vipi mweka hazina, hii hela alichukua shekhe? Mwenyekiti anauliza shekhe alichukua kwa mamlaka gani? Yeye ni nani achukua fedha hizi? Mara mwezi ujao katibu anamuuliza mwenyekiti, bwana vipi ile fedha nimekula? Sasa mwenyekiti, si unajua kuna mbona shekhe alikula kumuuliza kwa kweli kambi yako? Katibu vipi? Yani nimekula na mimi, mtoto alikuwa anaumwa. Yaani vitu kama hivi ndugu zangu, hata nyinyi mlipo, tukija ghafla kwenye kata zenu tukaangalia minutes zenu kama mnaandika, hatuwezi kukosa mgogoro wa fedha. Kama mtauficha, tukiita mkutano mkuu wa waumini watasema hatumtaki mwenyekiti kwa sababu anakula nini pesa yetu. Uongo wazee? Sasa ndio madhumuni ya BAKWATA hii. Wakisema BAKWATA inakusudia kuua Uislamu, wanakosea eh? Yale ya msingi ya kusimamia dini hatumo, tupo. Mimi ni mjumbe wa halmashauri ya BAKWATA wilaya, natoka Kakola, basi katibu pale ndio mtu wangu, sawa. Kwa hiyo katibu huyu ana kambi yake ya kata zote, ana watu wake, mwenyekiti ana watu wake, shekhe ana watu wake. Kwa hiyo utakuja kujikuta katika chombo chetu hichi, badala ya kusimamia madhumuni ya dini, tunasimamia nini? Migogoro yetu sisi kwa sisi. Sasa hili jambo ni kuombeni ndugu zanguni, wallahi nakuapieni, kama hatuko tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu, tukakaa kujadili mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna ya kuwasaidia waumini wetu, kuliko kubeba dhima ya kwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni bora useme nini? Mimi swala la uongozi nitabakia kuwa nani? Mu'min. Ninaomba sana swala la kwa muda huu mfupi, kila mtu si ana muda wake. Kuna muda wa uhai wa mtu katika wa kullu shay'in biajalin musamma. Kuna muda, na mimi katika kipindi cha muda niliyopo ninakuombeni. Mzee Msekwa alikuwepo siku nazungumza mara ya kwanza nilipoonana na wajumbe, niliwaambia swala la makambi sitaki. Ninahitaji tufanye kazi kama viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu kwa niaba ya nani? Ya waumini. Mahala popote, hichi ni kikao cha kujitambulisha, sawa? Nikimaliza hii mwenyekiti, nitapanga ziara sasa ya kuweka kambi Kahama 1 week, nipite kila kata pamoja na nyinyi, tujue changamoto zipo katika kata zetu, viongozi wetu hawa wanatuwakilisha vipi kule kwenye kata zao, na wakutueleza kwamba viongozi wanatuwakilisha vizuri ni maimamu wa misikiti, ndio atakayesema kwamba viongozi wetu kwa kweli tuko nao nini pamoja. Hili jambo insha Allah, namuomba Mwenyezi Mungu aimarishe afya yangu na uhai, ndivyo nilivyokusudia.
Tukimaliza hili tunakutana viongozi wote wa ngazi za juu wa wilaya zote kufanya tathmini ya haya tuliyoyafanya na kuandaa mpango kazi kwa mkoa mzima. Nitakuja Kahama biidhnillah, nitakaa wiki nzima nihakikishe hizi kata zote 12 nimefika. Siwezi kuwa kiongozi wa mkoa nisijue wale nao waongoza, haiwezekani, haitowezekana. Kwa hiyo tutapokuja tutahitaji kupima viongozi wetu, yatakuwepo mambo ya ndani na mambo ya nini ya nje. Ya ndani ni kuulizana na nyinyi, mko sawasawa, mnaendesha vipi shughuli zenu? Je, mwenyekiti na katibu mna ugomvi au hamna ugomvi? Mkituficha tuficheni, lakini waumini watafanya nini? Watatuambia. Kwa mfano kama hapa, si kikao tu cha kawaida hichi, nikisema wazee mnasemaje kuhusiana na safu hii hapa, mtagawanyika makundi hapa hapa mlipo, mtagawanyika makundi kuhusu katibu, namna gani mkitoka huko kuwafata anavyowapuuza, mtalalamika kuhusu mwenyekiti, namna gani mkija hapa hawajali. Kila mmoja atakuwa na nini la kusema. Sasa i'mal ma shi'ta wa kama tadinu tudan. Haya mambo ninakuombeni sana viongozi wenzangu, Mwenyezi Mungu akijalia na kutupa uhai, baada ya mzunguko wote, hii imekuwa wilaya ya mwisho, itakuwa wilaya ya mwanzo ya kupanga. Tutapanga kwa mujibu wa jiografia ya Kahama ilivyo. Kama ni kukaa siku 5, tutakaa siku ngapi? 5. Kama ni wiki, ili mradi tupate hata siku moja kuzungukia hata kata mbili au ngapi, tatu, kwa mujibu wa jiografia. Na tulieleze baraza na watu wajue baraza ni nini. Lakini kwanza kabla tujafika kuambia watu baraza ni nini, nitaomba sisi wote ndio viongozi hapa. Msiseme viongozi ni Alhaji peke yake na Msekwa peke yake. Wote hapa ni nani? Ni viongozi. Sasa ukinyoshea mimi kidole wakati nani kiongozi watekeleza wajibu wako, haitakuwa sawa sawa. Kwa hiyo naomba tukitoka hapa kila mmoja ajitambue, arudie kwenye maandiko ya katiba. Katiba ina madhumuni gani? Je, kama ngazi ya kata mmefanyaje juu ya madhumuni hayo? Lakini wewe kama ni mjumbe wa kata au wa msikiti, katiba inakueleza wewe kama kiongozi wa msikiti ufanye nini katika msikiti wako. Kikubwa ninachohitaji, madhali hili ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ninahitaji sisi wenye dhamana Waislamu wote wahisi furaha kuwa chini ya nini? Ya baraza. Madaftari yale yaandaliwe. Kwa kuwa hichi sio kikao cha mpango kazi, ninakumbusha tu kwamba mambo muhimu katika mambo ya baraza, ndugu zangu, ni kusimamia mambo ya dini, kuepusha migongano na mifarakano kati ya viongozi, lakini pia haramu, muache swala la makambi. Muache swala nini la makambi. Wapo viongozi ambao wapo chini ya miliki ya mabaraza ya mashekhe ya wilaya, wapo chini ya miliki ya mabaraza ya mashekhe nini ya mkoa. Yule kiongozi ambaye tutakwenda mahala tukakuta mamlaka yake ipo chini ya shekhe, baraza la mashekhe la wilaya, tutamwambia shekhe wa wilaya kwamba tumekwenda kwenye kata yako fulani, tumegundua kwamba kuna mtu fulani ana 1 2 3, hebu chukua hatua za haraka ili dini na baraza letu lifanye nini, lisalimike. Wale waliopo chini ya mamlaka ya mkoa tutawaambia viongozi wa mkoa, jamani, tumekwenda wilaya fulani, tumeona kuna 1 2 3, chukueni hatua fulani. Lakini ili mradi tuwe na mabadiliko, Waislamu waone raha kuwa Waislamu, upate heshima ukienda mahala kiongozi uone kwamba huyu ni kiongozi. Nikuulizeni nyinyi, nyinyi si viongozi wa baraza, sawa? Yanapotokea mambo ya nzengo mathalan, mambo nini ya nzengo, umetokea msiba, msiba umekusanya watu, na wewe kama mwananzengo uko pale. Ukienda wewe kama shekhe wa kata, imamu wa msikiti, shekhe wa kata mwenye misikiti 10 na mchungaji mwenye msikiti mmoja, kanisa moja, mnapokwenda pale, anayekaribishwa kwa heshima zote ni nani? Naam, Semeni kweli, kama hajawakuta basi bahati nzuri. Nani anakaribishwa kwa heshima zote? Naam. Kwa nini? Kwa nini awe mchungaji asiwe shekhe mwenye dhamana misikiti 10? Nifafanue, niwachie mjifikiria wenyewe. Jibu lipo. Jibu lipo ni kwamba hatujitambui. Pili, hatuthaminiani. Tatu, hatuheshimiani. Anakuja shekhe wako na nyinyi waumini 10 mpo hapa, waliobakia ni wapagani na Wakristo. Anakuja shekhe wako, wewe muumini umekaa juu ya kiti, huna habari naye, nani atakayempa heshima hiyo? Anakuja mwenyekiti wako, nani atakayetambua heshima hiyo? Wale wakienda na kola zao, wale watu wa Nzengo wale wanajua ni mtumishi wao wa nini, wa kiroho. Akifika tu baba askofu karibu, anapewa kiti anakaa. Wewe unakwenda kutafuta mahala palipo na genge la Simba na Yanga ukabishane kule, kwa sababu huna mahala pa kukaa. Ikibidi unaenda kukaa kwenye matuta ya viazi kusubiria muda kwenda kuzika. Ni kwa sababu ya kuto kujitambua. Lazima kila mmoja tumpe nani nafasi yake, wa kumpa imamu wetu heshima katika jamii, mpaka Nzengo imheshimu kwamba ni kiongozi wetu, ni sisi wa nani, waumini. Mnakwenda pale mahala mnamwambia usije Sumbandale bwana, lete kiti cha shekhe akae hapa, akakae na viongozi wenzake. Lakini kwa kuto kujitambua, kuna baadhi ya maimamu wengine ni nguvu kazi vijijini huko, si kwa kwenda kuchimba makaburi na wewe unafanya nini? Kuchimba. Shekhe unaenda kuchimba kaburi, imamu unaenda kuchimba kaburi, wakati mchungaji hata siku moja haendi. Tuache mambo makundi, tujitambue na tujithamini. Baraza ni chombo kikubwa na viongozi wake bila shaka ni wakubwa. Kwa hiyo kama viongozi wa baraza ni wakubwa katika chombo kikubwa, popote tutakapokuwa lazima tupate nini? Heshima yetu kama viongozi wakubwa wenye dhamana Waislamu katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, Katibu na wajumbe wote, jambo lingine ni kuhusu vijana wetu. Mnafahamu wazi kwamba hivi sasa mazingira dunia yamefanya nini? Yamebadilika. Naombeni muwape kazi uongozi wa Juvikiba wilaya, wajitambue kwamba wao ni viongozi wa vijana wa Kiislamu wote bila kujali mahala wanapotoka, wapate fursa ya kukutana nao mara kwa mara, tupate uchungu. Juvikiba wapate fursa kwa idhini yenu na uratibu wenu, JUAKITA wapate fursa kwa idhini yenu na uratibu wenu wa kupata siku maalum zile za vipindi vya dini mashuleni, hata kama sio kwa hatujawa na syllabus maalum ya kusomesha dini katika mashule yetu, si ndivyo? Tutumie nguvu kazi ya Juvikiba na JUAKITA kuwatawanya zile siku za masomo ya dini katika shule zetu, waende wakahubiriane nao maneno mazuri, wawaambie wajitambue kama Waislamu, kwa sababu hivi sasa mheshimiwa, haileti picha. Tunavyosikia watoto wanabakwa wazee, tunaona raha eh? Watoto wanalawitiwa, tunaona raha. Sisi kama viongozi wasemaji tumeshasema nini kuhusiana na jambo hilo? Kwa hiyo nikuombe mwenyekiti, siwezi kumwajibisha shekhe, na kuomba wewe na katibu, tumieni vyombo hivi viwili vizuri, Juvikiba na JUAKITA, muwapangie zamu kwa mujibu wa shule zilizopo hapa, zile siku ambazo ni vipindi vya masomo ya dini ambavyo hatujawa na mwalimu kwenda kusomesha, wapate fursa waende vijana wawili na kina mama wawili katika shule moja, darasa moja wakae vijana na vijana wenzao wa kiume, darasa la pili wakae mabinti na nani na kina mama.
Wazungumze nao kuhusiana nini na mambo ya maadili. Tutakuwa tumetumia fursa nzuri kama viongozi. Sisi ni wajibu wetu kufikisha, ama taufiki ya hidayah ya nani? Ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutumie fursa hiyo. Vijana ni wengi lakini hawajitambui. Mabinti wa Kiislamu ni wengi lakini hawajitambui. Vyovyote utavyoitisha mkutano msikitini, utakuja kukuta kija kina mama ni wale hivi sasa, wengine ni kina bibi, wanaitwa kina bibi. Wale wa form 4, form 6 wako wapi? Hawajitambui mpaka awe mke wa mtu ndio anaanza naye kufumbua nini macho. Tutumie taasisi zetu hizi vizuri, jumuiya zetu vizuri, vijana wachape kazi kuhakikisha wanafuatilia vijana wenzao, na kina mama wafanye kazi ya kufuatilia kina mama wenzao. Kuna vijana walevi watumia madawa kulevya, majizi, kuna kina mama machangudoa, si ndivyo? Kule mjini kuna wengine wakurugenzi wa madanguro, sijui na ukahama ipo hivyo. Unamkuta mama wa Kiislamu ana nyumba yake, anakusanya watoto kutoka wapi vijijini, mabinti binti, mwezi mmoja anawafundisha namna ya kuoga vizuri, mafuta mazuri, saluni, wanashinda pale. Jioni ikifika, kila mmoja afanye nini? Aende kwenye biashara. Wakitoka kwa saa 11 alfajiri wanakuja kwa mkurugenzi wao, wewe umepata ngapi? Mimi nimepata 20,000, wewe 30, wewe ngapi? Haya, yule mama anakusanya, chukueni hela hii mkanunue chakula. Wanakula vizuri, wanavishwa vizuri. Wale zuraji wa usiku wazee simpo hapa. Ukitembea viwanja vile wanavyosimama wanajiuza, mnaona wakoje? Wako wamejipamba vizuri, wamejipanga, si ndivyo kina mama? Sasa mkigundua kuna kina mama wa namna hiyo, kama mtakuwa hamna lugha kusema nao, mnakuja kwa siri, mnateta na shekhe. Shekhe bwana, kuna mama muumini wako fulani ana 1 2 3. Shekhe apate fursa kufanya nini? Ndio mwenye aya na hadithi, aje amshauri kuhusiana na mambo anayoyafanya. Kwa tutumie jumuiya hizi vizuri, ziweze kutusaidia katika kusukuma maendeleo ya Waislamu katika wilaya yetu ya Kahama. Naomba kwa leo niishie hapa, lakini kama nilivyoahidi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hizi zilikuwa ni ziara za wilayani. Inakuja ziara wilaya kutembelea nini kata. Sasa nitakapokuja huko, hilo nilolisema kwamba nitamuuliza katibu wa kata lile daftari la mali za Waislamu mlizoandika hapa ziko wapi? Sensa Waislamu, msisahau kufanya sensa ndugu zangu. Maimamu, nyinyi viongozi wa kata, kawaambieni maimamu waandike orodha ya waumini waliopo katika maeneo yao ya misikiti, myakusanye pale kata. Shekhe hapa, Shekhe Alhaji Nasor na Mzee Msekwa katibu wetu, watakuja katika kila kata kuchukua ile hesabu ya waumini kutoka katika kila kata kwa mujibu wa sensa ya misikiti. Kuna misikiti mingine ipo kwa kuto kujitambua, itahitaji hata sinki la chooni waje hapa wilayani kumwomba Sheikh siku ya Ijumaa apige harambee ili wanunue sinki wakaweke wapi kwenye choo chao. Hapana. Nina nukuu usemi wa Sheikh mmoja aliniambia, na mimi niufikishe we kama dira yetu. Sheikh anasema kwamba kiongozi yoyote wa dini, shekhe, kuwafundisha waumini namna ya kuswali, yani kuanzia tahara yao mpaka ibada yao, bila kuwafundisha namna ya kujikwamua katika uchumi wao, ni sawasawa na kuamrisha waende kufanya ibada bila nini? Bila udhu. Hatuwezi kujiweka mbali na masuala ya uchumi. Wale Waislamu waliopo kwenye msikiti ule kama ni 50 kijiji hicho, si wanakula kila siku, si wanakunywa chai kila siku, na mambo mengine si yanakwenda.
Tukikaa tukazungumza na wale Waislamu vizuri, tukamwambia jamani, kila Muislamu ajitahidi kwa kila mwezi achangie shilingi 2000 kwenye msikiti wetu mathalan, watakosa 2000 za kuchangia katika msikiti? Watachanga, si ndivyo? Na kila kata inakwenda kuwahamasisha wale watu. Wakishakaa vizuri, kata na yenyewe inakwenda, jamani, tunaomba nyinyi viongozi wa msikiti katika mapato yenu ya kila mwezi mtakuwa mnatupa kwenye kata hata shilingi elfu ngapi? 30,000. Anakusanya shekhe wa kata 30,000 kutoka kwenye misikiti yake 12 kwenye eneo lake. Wilaya nayo inakwenda kwenye kata, sio imekusanya na wao, tunaomba katika mapato yenu ya shilingi 30,000 mliopewa katika kila msikiti, tunaomba na sisi wilaya kila kata ndio tuchangia shilingi 20,000 20,000, sawa? Na mkoa tunasema na nyinyi wilaya, zile fedha zote mlizokusanya kwenye mitaa yenu, tunaomba kwenye hela hiyo ya mtaa mtupe hata shilingi 15,000. Watu wakipangwa vizuri, hawawezi Waislamu kushindwa kutoa shilingi 2,000 kwa mwezi kwa ajili ya dini yake, hawezi kushindwa, hawezi kushindwa. Kwa hiyo mimi niishie hapa, Sheikh wangu, nashukuru kwa maandalizi na mapokezi mazuri, lakini pia nikushukuru sana Sheikh wangu wa wilaya kuwepo kwako katika kikao hichi, umekipa uzito na heshima kubwa. Ninakushukuru kwa wema uliotufanyia wa kuwepo kwenye kikao hichi, lakini ahadi yangu ninayotoa kwa kila eneo ninalokwenda, kwa nafasi nilionayo, yapo mambo ambayo mimi nitahitaji ushirikiano wenu, lakini yapo mambo ambayo mtakahitaji ushirikiano wetu. Mimi nipo tayari wakati wowote, saa yoyote, siku yoyote, kwa lile ambalo mtakaloona linahitaji nguvu ya mkoa, ima kulisemea au kulihamasisha, basi tuko tayari kushirikiana na nyinyi katika kila jambo. Kwa hiyo baada ya kusema haya, ninaomba niishie hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.